Ndugu wajumbe, karibuni sana katika kikao chetu. Sio kikao, ni hafla kwa ajili ya kuwatunuku zawadi wafanyakazi bora katika wizara yetu ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kama ilivyo desturi yetu.
Mbili, tatu. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja. Kujitenga hatari. Haya shime tujiunge. Haya shime tujiunge. Haya shime tujiunge.
Mshikamano
daima.
Naomba tukae.
Mshikamano Hongereni sana na nawakaribisheni sana katika ukumbi wetu wa wizara.
Daima.
Mjisikie wenye furaha, mjisikie wenye amani ili shughuli yetu iweze kwenda vizuri. Pia na wageni ambao tumewakaribisha, naomba mjisikie amani kujumuika nasi katika ukumbi huu. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Lawrence Tax, awali ya yote tunaomba tushukuru sana kwa uwepo wako katika hafla hii na kukubali kwako kujumuika nasi katika kuwapongeza wenzetu ambao wamefanikiwa kuwa wafanyakazi bora wa wizara yetu. Pia tunashukuru kwa management kwa kuweza kuandaa hafla hii na kuweza kuifanikisha na leo tumeweza kukusanyika. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa tunakushukuru kwa kuweza kukubali kujumuika siku muhimu ya kuwatunuku zawadi wafanyakazi bora wa wizara. Hii inaonyesha ni jinsi gani ulivyo karibu na watumishi, pia utayari wako katika kushirikiana nasi. Tunakushukuru sana na tunakupongeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kutoa shukrani nyingi kwako Katibu Mkuu Dr. Faraji Mnyepe, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, kuonyesha ushirikiano wao katika uongozi wa tughe tawi la Ulinzi pamoja na watumishi wa umma katika kushughulikia masuala ya utumishi na kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili watumishi. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tunaomba kutaja baadhi ya mafanikio machache ya tughe tawi la Ulinzi katika kipindi cha mwaka 2021 2022. Tawi limefanikiwa kuongeza idadi kubwa ya wanachama waliojiunga na tughe. Tawi limefanikiwa kuratibu maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi kwa kushirikiana na utawala. Tawi limeweza kuandaa na kushiriki katika timu yetu ya ulinzi katika michezo ya Mei Mosi iliyofanyika mkoani Dodoma, ambapo tulifanikiwa kushika nafasi ya tatu katika mchezo wa bao na kuzawadiwa kikombe. Pia timu yetu ya mpira wa miguu ilifanikiwa kufika hatua ya nusu fainali na kushika nafasi ya 4. Kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa tawi tughe tawi la Ulinzi, tumefanikiwa kuandaa na kununua vitenge kwa wanachama wote ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi. Mafanikio haya yametokana na ushirikiano mzuri kati ya viongozi wa tawi na wanachama kupitia michango yao ya kila mwezi. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tunamalizia kwa kukushukuru tena kwa kuweza kushiriki nasi katika siku hii ya muhimu ya kuweza kutoa zawadi kwa wafanyakazi bora wa mwaka 21-22. Pia tunatoa shukurani kwa Katibu Mkuu Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na management yote ya wizara kwa kufanikisha na kuandaa kutoa zawadi kwa watumishi ikiwa ni zawadi kwao kama wafanyakazi bora. Ndugu mgeni rasmi, nakushukuru na huu ndio mwisho wa taarifa yetu kama TUGHE.
Mheshimiwa Waziri, kila mwaka tumekuwa tukifanya sherehe za hafla fupi ya wafanyakazi bora. Kwa mwaka huu tunao wafanyakazi bora 7 kutoka Ngome na JKT. Kwa maana fungu 38 na 39. Lakini 37, 57 hatuna. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nachukua nafasi hii kukaribisha ili uweze kuongea na viongozi wa TUGHE. Na naomba viongozi wa TUGHE, kwa sababu ndio waziri yuko hapa. Mara nyingi walikuwa wanasema kwamba mbona waziri haji kutembelea. Sasa leo hii ndio yuko hapa. Kwa hiyo akija kwenye vikosi vyenu mtakuwa mnaonana. Lakini kufikia hapo, waziri, na kuomba uweze kuongea na wajumbe wa halmashauri kuu ya TUGHE. Karibu sana mheshimiwa.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uzima na kutuwezesha kukutana asubuhi hii na kuweza kuwa na hafla hii fupi. Nawashukuru pia waandaaji wa kikao hiki na washiriki wote kwa ushiriki wenu. Tumesikia ombi lenu kwamba vikao hivi vifanyike, shughuli hafla hizi zifanyike mara baada, muda mfupi baada ya Meimosi. Hilo nafikiri wala halina shida, tutalizingatia. Pamoja na kwamba zimekuwepo changamoto za hapa na pale, mmeendelea kujitoa na kutumia weledi wenu katika kutekeleza majukumu mbalimbali. Hili ni jambo la kujivunia sana na ninawapongeza na niombe au niwatake kuendelea na moyo huo ili tuendelee kulijenga taifa letu, lakini sisi kama sekta ya ulinzi tuendelee kudumisha ulinzi na amani. Pamoja na kuwa sina mashaka kuhusu nidhamu ambayo watumishi wa umma mlionayo katika kazi, niendelee tu kusisitiza kuendeleza utii, weledi na uaminifu katika kutekeleza majukumu yenu ya kazi na kuepuka migogoro isiyo ya lazima, kwa sababu hilo pia ni moja ya jukumu letu kama TUGHE, kwamba tuhakikishe haya yanafanyika, lakini pia tuna tija iwepo, lakini pia welfare izingatiwe na pasiwe na migogoro isiyokuwa ya lazima. Ndugu watumishi, siku ya leo tumekusanyika kama mlivyokwisha eleza kukabidhi zawadi kwa wafanyakazi bora. Napenda kuwapongeza nyote mliochaguliwa, tutawafahamu punde, kwa wafanyakazi bora na kupatiwa zawadi za wafanyakazi bora. Na sote tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Sote tumefanya kazi na kuchangia katika mafanikio ya wizara katika mwaka huu tulionao, lakini hata miaka ya nyuma. Hata hivyo, katika ushindani wapo watakaoibuka kidedea na wapo hawawezi wote kushinda. Sasa hivi mnasema wafike 10 kutoka 6, kutoka 7. Kwa hiyo 7 kati ya watumishi wote hawa lazima watashinda wachache, wengine hawatashinda. Kwa hiyo tunawapongeza washindi na wizara inatambua mchango wa kila mmoja aliyeshinda na ambaye hakushinda, lakini kwa leo walioshinda tunawapongeza sana, kwa sababu mnakuwa mfano hata kwa wengine, na wenyewe waanze kufanya hivyo ili na wenyewe wapate. Hivyo tuendelee basi, wale ambao hatukushinda tuendelee kujituma ili tuwe washindi wa kesho. Wakati tukiwapongeza wenzetu waliofanikiwa kwa kufanya kazi bora kwa mwaka huu, kuwa wafanyakazi bora kwa mwaka huu, napenda pia.
Tunashukuru kwa hotuba yako fupi. Zoezi linalofuata sasa hivi ni kutoa zawadi kwa wafanyakazi bora kama nimekuambatanisha majina yao yako pale. Mheshimiwa Waziri, mimi niko hapa kwa niaba ya mwajiri, katibu mkuu namwakilisha. Kwa hiyo naomba tufanye hilo zoezi, yaani mwenyekiti ukasimama hapa halafu ukampa waziri.
Walioko mbele yako ndio wateule wa wizara yetu kwa mwaka huu. Naomba wakabidhi vyeti pamoja na zawadi zao, japo ni ndogo lakini ni kubwa, lakini cheti ni kubwa zaidi kwa ajili ya kumbukumbu yako. Hata wajukuu zao watafurahia kwamba mama. Kwanza hapa ni Adventina Edward Rajabu.
Hongera.
Jamani, tuwe tunawapigia makofi. Unajua kuwa bora si rahisi sana, lakini Mungu tu anakubariki. Tuwapongeze na wao wajisikie furaha. Anayefuata anaitwa Zuri Juma Rugendo, anatoka Navy. Anayefuata anaitwa Aidan Rusti Mbilinyi, anatoka 95 Air Force.
Air Force.
Anayefuata anaitwa Astasia Kiaruzi Kioma. Anayefuata anaitwa Omari Swalehe Katumbili. Yupo? Anatoka kikosi gani? Kitaje kikosi chako. Huyu anatoka makao makuu ya JKT. Haina shida. Hata anaitwa Hasani Haji Hasani kutoka Zanzibar. Unguja au Pemba. Mheshimiwa Waziri, zoezi letu la kugawa zawadi kwa wafanyakazi bora na hodari limekamilika.